Ama viumbe wa Mungu? Kwa mujibu wa andiko. Tuwe kama limbuko la viumbe, haijaandikwa watoto, watoto wa Mungu. Anacheka, yule makafiri ni makafiri tu. Andiko limeandikwa viumbe, asema mtoto wa Mungu. Ah, wewe vipi? Ah, wachungaji wadogo wadogo wanakuwa mifupa ya samaki. Kuna wale wanakula minofu wale. Maana Biblia inasema ya kwamba amekula minofu. Alipita katikati yao na wao hawakumwona. Haleluya! Sauti inakaza, lakini akifika kwa mkewe amwambie mke wangu, mke wangu nipikie chai ya maziwa, atakimbia. Mke anatoka mbio.
Haya, aweze kuwapatia viti ili kwamba baada ya dakika hizi kidogo tu tukaweze kuanza mkutano wetu. Naona mashehe wameingia hapa, sisi hatuna wasiwasi kwenye viwanja hivi. Kwa hivyo wakaaji wote wa Bamba tunawaalika, mariverend, wachungaji, mashehe wote tunawaalika katika viwanja hivi. Na leo tumebahatika, mechi leo zitachezwa, mechi leo zitaenda kuchezwa. Tumewahi kuzicheza kule Mombasa Tononoka, tumewahi kuzicheza kule Mombasa Makadara, tumewahi kuzicheza mahali kwingi, lakini sasa leo wamekuja. Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Karibuni sana ndugu zetu, hawa ni watoto wa Ishmaeli, hawa ni wana wa Ishmaeli, hatuna shida na wao. Kwa hivyo karibuni sana, hebu wapokeeni hawa kwanza, alafu wakaji wa Bamba karibuni sana. Haya, hawa ndugu zetu hawa, unajua Ibrahimu alikuwa na wana wawili, Isaka na mwana mwingine alikuwa anaitwa Ishmaeli. Hawa ndugu zetu wa Kishmaeli hawa. Kwa hivyo lazima sisi ukoo wa Isaka, uzao wa Isaka, vitabu viko hapa uwanjani na tuko na kuweza kusikiliza ukweli katika viwanja hivi. Na makusudi yetu sisi wa Kristo ni kwamba baada ya muhadhara huu ule msikiti ugeuzwe uwe kanisa, ule msikiti. Malengo yetu hasa ni kwamba ule msikiti ugeuzwe uwe nini? Uwe kanisa, ili watu pale, wachungaji waanze kupiga, waanze kusoma Biblia ndani ya msikiti. Kwa hivyo walimu wa pande zote mbili wako hapa, na ndio maana tunawakaribisha, njoni katika neno la Bwana, njoni katika neno la Mwenyezi Mungu. Aye, ambao tuko nao walimu wenzangu, njoni hapa. Walimu wenzangu wa Kikristo, njoni hapa ili kwamba mkaweze kujitambulisha moja moja moja. Sisi hatuna wasiwasi, usione hivi ukadhani kwamba hapa kuna wasiwasi, hakuna. Kwa hivyo napenda nikaweze kumpatia microphone mwalimu hapa ili kwamba akaweze kusema jina lake kwa dakika moja tu, moja moja. Asante sana. Kisha baadaye tukaweze kuingia, tukaweze kuwakaribisha wale na hatimaye tukaweze kuanza programu yetu. Karibu sana mwalimu.
Aya, asante, asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha nyote wenyeji wa Bamba. Vile vile nashukuru wageni wetu, ndugu zetu Waislamu, karibuni sana na mjisikie mko huru, maana sote tumetoka katika baba mmoja. Ndio naona tunatafutana tena tuweze kujadili kuhusiana na imani, angalau tujue ni lipi au imani ipi ya kufata ili tusije tukakosa Jannatul Firdausi. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana tunapo fanya mdahalo wetu wa amani tena kwa njia ya utaratibu na ustaarabu. Basi kwa majina najulikana kama Mwalimu ISAAC Deme, nimetoka maeneo ya Nairobi kuwakilisha Yesu Kristo. Asanteni na mbarikiwe.
Anayezungumza na mwendeshaji vipindi ni mchungaji naitwa Yohana Katana Charo ambaye anafadhili, lakini walimu wako hapa. Mwalimu, karibu sana ukaweze kuendelea.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Joelram Mutisia. Joelram Mutisia, nimetoka Nairobi na pia nashukuru kuwa mahali hapa eneo la Bamba kwa ajili ya mkutano wa amani, mkutano wa mdahalo kati ya Waislamu na Wakristo, na kwa ajili ya pia kuweza kumtukuza Mungu wetu na mwanawe Yesu Kristo. Asante.
Karibu sana mwalimu.
Asante kabisa. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha maeneo haya kwa ajili ya kupeperusha Injili ya Yesu Kristo. Maana watu wengi wamo gizani, na ni vyema pia watu wa Bamba wajue kwamba dunia hii tunayoishi ni dunia ambayo inaenda kuisha, na ni lazima pia wamjue ni nani wa kufuata. Kwa hivyo leo ndio kitaeleweka, je, utafuata Uislamu ama Ukristo? Mimi kwa majina naitwa Jairus Mwenda, nimetokea sehemu za Nairobi. Kwa hivyo mmekaribisha nyinyi nyote hapa.
Asante sana walimu wangu wa Kikristo. Jina la Bwana likaweze kupewa sifa. Kwa upande mwingine, napenda pia nikaweze kuwatambua walimu ambao kwa dakika tu hizi mbili tatu, walimu wa upande wa Kiislamu ambao watakuja kuinua dini ya Kiislamu kwa upande ule mwingine. Karibuni sana walimu na mashehe wote wa Bamba, karibuni, njoni nyote tu, hakuna shida. Oh, mwalimu. Tuanze na wale walimu peke yao, walimu.
Walimu hao wengine wasikilizaji.
Wale wengine wasikilizaji. Asante sana. Hapa tuko na mwalimu aliyebobea. Karibu sana mwalimu.
Naam, asante, asante sana mchungaji mchanga mchanga mwenye kula mifupa ya samaki. Mimi nashukuru sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezeshwa, heshima na uweza una yeye hata milele. Amin, amin, amin. Na kumtakia rehma na amani mtume wake wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyetumwa na Mungu ili kuja kukamilisha dini ya Mungu ambayo ni dini ya Uislamu. Nadhani mada ya leo mshawatangazia watu na muda unaenda. Ni walimu tumekuja wawili tu. Walimu wengine wa Kiislamu wako maeneo mengine wanamtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake na kumtangaza Yesu kuwa ni Muislamu. Yesu ni Muislamu. Kwa hiyo wako maeneo hayo, nyinyi ng'ang'aneni tu kwa Yesu ni Mkristo, lakini Yesu ni Muislamu. Haya, karibu.
Haya basi, bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, nataka nikaweze kuona chairman wa upande huo, nikaweze kumtambua. Nyosha mkono, kuna chairman, mtu wa kuangalia muda, kwa sababu lazima tutembee na muda. Hatuwezi tu kutembea hivi hivi, muda ndio tunataka tukaweze kuutunza. Kwa upande wa Kiislamu nataka nione mtu atakayetunza muda, na upande wa Kikristo, hebu nyosha mkono, mtu ambaye atakuwa kutunza muda. Asante sana kwa upande wa Kikristo. Kwa upande wa Kiislamu tupate mtu atakayeangalia muda, tusije tukawaambia muda na dakika ikiisha, hata kama unaachana na microphone. Kwa hivyo ukipewa dakika 20, basi tembea na dakika 20. Zikisha tunazima microphone. Zikisha tu tunazima microphone. Kwa hivyo hapa ni muda. Haya, niambieni kwanza walimu, pataneni hapo. Muda ni dakika ngapi ngapi? Dakika 20. Dakika 20, dakika 20. Asante. Haya basi, napenda nikaweze kuwakaribisha, na kwa sababu mkutano huu uliwekwa na Wakristo wata ya leo, na walimu mzingatie mada. Ukitoka nje tu ya mada na kuzimia microphone. Mada inasema, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi Wakristo tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, na usipomwamini huyu, basi wewe utakuwa kwenye matatizo. Na ndio maana nataka nikaweze kumpisha mwalimu au msema muongo. Karibu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu katika imani na wale ndugu zetu msiokuwa Waislamu katika ubinadamu, hawa ndugu zetu walioweka mkutano hapa tunawapenda sana, na vile vile tunawaonea huruma katika yale ambayo wanayafundisha hapa. Unaposema Mungu ana mwana, ushamdhalilisha Mwenyezi Mungu, ushamshusha Mwenyezi Mungu daraja.
Ukamfanya Mwenyezi Mungu ni kiumbe ambaye ana watoto kama wewe kiumbe. Mwenyezi Mungu hana mwana, Mwenyezi Mungu hana watoto, bali katika imani ya Kiislamu tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ana viumbe. Lakini huyu bwana kuna maandiko ametoa hapa, akaanza kubabaisha babaisha watu kwamba kwenye Qur'ani imesema kwamba Allah ana watoto, lakini akakatiza katiza. Hebu naomba msomaji unisomee Qur'ani hiyo ya gamba la green, kuna maneno ametamka Allah na nini, msomaji wake akakatiza hakumalizia. Shehe anafasiri nini katika hiyo sura ya 5 aya 19? Tengenezeni maiki msomaji wangu kama ulikuwa hujawasha.
Nipo mwalimu.
Hiyo Qur'ani ya gamba ya green.
Hii ndio
Sura Al-Maida sura ya 5 aya 19, sherehe yake. Haraka haraka, muda mchache, dakika 20 kidogo. Mungu hana mtoto.
sura ya 5.
5, sherehe yake hapo umeona eh?
Ndio nimeona.
Soma, kuna maneno na baisha babaisha hapa aonekane kwamba Qur'ani imekubali Allah na watoto. Soma hii.
Nasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wana wa Allah.
Ndio. Shehe anafasiri aya. Baada, hebu naomba usome aya yenyewe 19.
Inasema hivi, na Mayahudi na Wakristo wanasema,
Subiri kidogo. Na Mayahudi na Wakristo, hawa hapa ni Wakristo, si Mayahudi, Wakristo hapa. Wanasema nini?
na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Allah.
Wanasema eti wao Wayahudi na Wakristo ni wana wa Allah. Kwa hiyo mimi namshukuru sana ndugu yangu, anamkubali Allah. Anasema Allah ni Mungu wake, kwamba ana wana, kwamba yeye Kristo ni mtoto wa Allah. Sasa msikilize Allah anasemaje, endelea.
Inaendelea ikisema na wapenzi wake.
Kwamba wao ni watoto wa Mungu na wapenzi wake, Wayahudi na Wakristo. Endelea.
Sema
Anaambiwa Mtume Muhammad aseme,
basi kwa nini tena
basi kwa nini kama nyinyi ni watoto wa Mungu, nyinyi Mayahudi na Wakristo, kama nyinyi ni watoto wa Mungu, kwa nini tena
anawaadhibuni
mbona mnapata adhabu ya Mungu?
kwa ajili ya dhambi zenu?
Kwa sababu mnafanya madhambi na nyinyi ni wana wa Mungu.
Bali ninyi ni watu tu,
Nyinyi ni watu tu. Unaona, amechukua maelezo, hakusoma aya. Nyinyi ni watu tu, sio watoto wa Mungu, nyinyi ni viumbe wa Mungu.
bali ninyi ni watu tu katika wale aliowaumba.
Haya sasa, nyinyi ni viumbe vya Mungu. Soma sherehe yake sasa.
Sheria yake inasema hivi, wana wa Allah.
Ametoa mwenyewe Wana wa Allah.
Biblia imetumia neno hili
Biblia ndio imetumia neno hilo mahali pingi.
mahali pengi, mahali pengi na katika maana mbalimbali.
Ndio.
Pengine wana wa Mungu maana yake ni wapenzi wake.
Yani wapenzi wake. Biblia ndio imetumia namna kauli hiyo ya kuwa mwana wa Mungu ni wapenzi wa Mungu. Endelea.
Wana wa Israeli wameitwa wana wa Mungu,
Wana wa Israeli. Wana wa Israeli pia wameitwa wana wa Mungu, sio Yesu peke yake. Katika Biblia, katika vitabu vya Biblia, si Qur'ani. Endelea.
wameitwa wana wa Mungu katika maana hiyo hiyo.
Ndio. Changamka kidogo.
Inaendelea kusema waaminio pia wameitwa wana wa Mungu,
Ndio. Kwa hiyo katika Biblia wale watu watakatifu walioamini pia katika kibibilia wameitwa wana wa Mungu, lakini ni makosa.
na pengine maana yake ni kiumbe tu.
Ndio. Maana yake ni kiumbe tu.
Watu wapotevu
Watu wapotevu
wameitwa wanawe.
mpaka wapotevu wameitwa watoto wa Mungu.
Imeandikwa katika Mwanzo 6:2,
Basi funga hiyo. Soma hiyo Qur'ani Al-Farsi 2116.
Suratul Baqara
2116. Twende haraka haraka. Kuna pointi zake niliziandika hapa, nataka ni sitamfuata mimi. Siwezi kumfuata mtu ambapo mambo aliongea hapo yako wazi tu. Mimi naongea pointi muhimu. Sababu yeye ameongea hakuna pointi hata moja. Babaisha.
2116, 2116 inasema hivi,
Nasemaje? Lakini zote nimeziandika hapa. Eti unifuate hoja hiyo. Hapendi hivyo.
nasema hivi, audhu billahi minash shaitani rajim. Na makafiri
Na makafiri ndio wanasema nini?
wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hiyo yeyote anasema Mungu ana mtoto kwa mujibu wa Qur'an ni nani?
Kafiri.
Makafiri. Kwa hiyo hawa makafiri. Nyinyi makafiri. Allahu Akbar. Ukisema Mungu ana mtoto wewe kafiri.
Ndio
Unaona bwana? Ananiangalia, alafu unajua kuubeba Ukristo ni kama unanyoa kipara alafu ubebe gunia la misumari. Lazima Ukristo utautupa. Lazima utautupa. Sasa mimi nataka kujua kwanza hawa ambao tuongea nao hawa tuliokaa nao ni kina nani hawa? Hebu fungua cha kitabu kidogo hapo. Shehe tuambie. Ukurasa wa 200. Hawa ni kina nani hawa?
kitabu hiki
Hicho hicho ukurasa 200. Alafu mkatae. Kama mtakataa najua nyinyi vidume. Alafu mpige. Hebu kwanza msomaji, walioandika kitabu hicho nani?
walio kitabu hiki ni Pastor Elia na mtumishi Stephen.
Sisema ni cha Kiislamu hicho. Pastor nani? Pastor Elia na mtumishi Stephen wameandika kitabu hicho. Wanasemaje ukurasa 200? Mtumishi Stephen na Pastor Elia.
Inasema hivi, nasema hivi, hawa
Ukurasa 200. Hawa.
ni
Wewe gani?
Wakristo wanaojulikana kama Seventh Day Adventists.
Gani? Jamani, hawa si Seventh Day hao.
Ndio.
Hawa sio Seventh Day.
Basi anasema hawa wanajulikana kama Seventh Day Adventist Church. Endelea.
Inaendelea kusema hao
Anasema hawa Wasabato hao.
ni tofauti na Wakristo wengine.
Hawa ni tofauti na Wakristo wengine. Hawa wanawapinga mpaka Wakatoliki.
Hawa ni tofauti na Wakristo wengine wenye kufuata maandiko, huabudu Jumamosi badala ya Jumapili.
Hawa wanaabudu Jumamosi badala ya Jumapili. Jamani, si hao hapa mnawaona hapo, sio wako hapa? Endelea, endelea msomaji.
Hao
Hawa
hawali vyakula vingine wanavyokula Wakristo wengine, husema ni najis.
hawali vyakula vingine. Ni najisi.
Wanakataa baadhi ya maandiko za Biblia
Wanakataa baadhi za maandiko ya Biblia wakisema nini?
wakisema kuwa maandiko hayo ya Biblia sio asili, bali yameingizwa katika karne za baadaye.
Basi rudi hapo kurasa 200 juu hapo nilipoweka alama. Tafuta neno Sabato wa Sabato hapo hapo, achana nao makanisa mengine.
Kurasa ya 200
Hapo juu nilipoweka alama ya kwanza juu kuna maneno hapo hapo hapo.
ndiyo nimeona kanisa la Waadventista wa Sabato.
Anza kwenye Wasabato. Changamka. Kanisa la Waadventista la Wasabato. Endelea, usiniangalie.
Inaendelea kusema, narudia ile ile,
Hapo nilipoweka alama ya kwanza juu kwenye maneno hapo ya alama ya kwanza katikati.
ndiyo inaendelea kusema hawa ni Wakristo Wakristo wanaojulikana kama Seventh Day Adventist.
Endelea.
Ndipo lilipoweka alama mwalimu.
Wewe vipi ndugu yangu, ngoja nikuonyeshe. Hakuna shida, muda mzuri. 90 hii hapa. Hapa. Neno Wasabato. Sisi tunaongea na Wasabato mpaka tuwajue. Wasabato hawa tunaongea nao. Wachungaji wa Kristo waliandika kitabu hicho wanasemaje?
Waadventista wa Sabato
Waadventista wa Sabato ndio hao tuko nao hapa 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 Bamba.
utajua kuwa ni Wakristo wenye kuabudu shetani mwenyewe.
Utajua kuwa hawa tunaambiwa na wachungaji waliandika kitabu kile. Hawa ni Wakristo wenye kuabudu shetani mwenyewe.
Wanatubu kwa Ibilisi badala ya Mungu, na wanamfuata mnyama mwenye alama ya 666.
Wanatubu kwa Ibilisi badala ya Mungu na wanamfuata mnyama. Sio sisi tumeandika kitabu cha pasta hicho. Weka kando hicho, tuingie kwenye maandiko. Tushawajua tunaongea na watu gani? Tunaongea na watu gani? Tushawajua. Sasa tuulize Qur'ani, Mwenyezi Mungu ana mtoto? Qur'ani imesema anayesema Mungu ana mwana kafiri. Tusomee sura ya 9 aya 30 Qur'ani.
Sura ya 9 aya ya 30.
Aya 30. Inasemaje? Changamka mkono mpaka.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
Wayahudi wanasema Uzeri, wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu. Hao ni Wayahudi walikuwa na itikadi hiyo kwamba Ezra, yani tunamuita Uzeri sisi Waislamu, kwamba huyu Ezra ni mtoto wa Mungu. Wayahudi walikuwa na imani hiyo. Endelea.
Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na Wakristo wanasema Masihi ambaye ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, basi na kuyapima.
Haya ndiyo wanaoyasema kwa vinywa vyao pasina kuyapima. Msomaji endelea, muda mchache.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kwa hiyo kusema, hebu simamie muda.
Asimamisha muda kidogo eh. Haya, walimu wa Kikristo wawe huku, walimu wa Kiislamu wawe kule. Samahani, walimu wa Kikristo wawe huku, walimu wa Kikristo wawe huku, walimu wa Kiislamu wawe kule kwa ajili ya utaratibu. Haya, samahani, tumesimamisha muda. Tumesimamisha muda, msituharibie muda. Sisi hatuko hapa, tunataka mwalimu wa Kiislamu akaweze kufundisha. Haya, tulieni hapo. Hatukuja hapa kuuza maembe hapa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu. Haya, mtulie mwalimu, mtulie.
Tulieni.
Haya, samahani. Tulia tulia. Muda lazima tutuze muda. Kwa hivyo narudisha kipaza sauti, mwalimu wa Kiislamu endelea tu, hakuna shida.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweka sawa. Kwa hiyo tunaombeni kidogo tuwe na utaratibu. Sasa tunaingia kwenye Qur'ani, sura 30 aya, sura ya 9, sura Tauba.
Ndiyo mwalimu. Sura 9 aya 30. Tauba. Ndiyo hii mwalimu.
Soma tena, rudia tena.
Nairudia tena, nasema hivi. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Wayahudi walikuwa wanasema Uzeri ambaye ni Ezra ni mwana wa Mungu, na Wakristo kama aliyesimama hapa wanasema
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni Yesu, kwamba ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao, basi na kuyapima.
Haya ndiyo wanaoyasema kwa vinywa vyao pasina kuyapima haya maneno.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kwa hiyo kusema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu ni maneno ya watu waliokufuru kabla yenu. Na nikupe changamoto ndugu zangu katika ubinadamu wa Kristo, mkafanye research, mna simu kubwa kubwa, ingia kwenye Google, Tafuta neno mwana wa Mungu imetajwa mara ngapi kuhusu Yesu kaitwa mwana wa Mungu na kaitwa na kina nani? Utakuta imetajwa mara 36. Tena amefanywa kuitwa na watu wenye wazimu, watu wa kawaida wamemwita kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mara 36. Lakini Yesu mwenyewe amejiita kuwa ni mwana wa Adam mara 87. Biblia Mathayo mpaka Yohana kajiita mwenyewe kwa kinywa chake Bwana Yesu mara 86 kwamba ni mwana wa Adam. Hiyo Qur'ani ishatuambia kwamba ukisema Mungu ana mtoto ama Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, haya ni maneno ya watu waliokufuru. Maneno ya watu waliokufuru ndio wamesema Mungu ana mwana, lakini mwandishi ameeleza vizuri kwa nini wametumia katika Biblia kwamba Mungu ana mwana, kwamba ni neno la heshima. Unaona kwamba haya ni katika unajua katika Biblia wameeleza vizuri tu waandishi, lakini kuna baadhi ya watu wakayachukulia kwamba ni kwa uzito kwamba Mungu ana mtoto na Yesu ni mtoto wake. Hebu nikupe mfano tu, Mathayo 5:9. Anasemaje Yesu?
Mathayo
5:9. Changamka mkono wa paka. 5:9 Mathayo.
5:5:9 Mathayo
Mkono wa paka changamka. Muda mchache.
5:9 Mathayo ndio hii hapa nimeipata mwalimu.
Soma. 5.
Inasema hivi, heri wapatanishi,
Yesu anasema heri wapatanishi.
heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kwa mujibu wa andiko hilo la Mathayo kwamba ni maneno ya Yesu, anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo mpatanishi yote, hata yule Kofi Annan aliyokufa ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu amekuja kupatanisha Kenya wakati wale malumbano. Haya, mzee nani Kikwete Tanzania akaja kupatanisha Kenya, kwa mujibu wa Biblia ni mwana wa Mungu pia. Kwa hiyo heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hebu somee Warumi 8:14, kitabu cha Warumi, Agano Jipya. 8:14 Warumi. Nyingine hiyo. Warumi 8:14, changamka.
8:14 ndio hii hapa mwalimu naishika.
Warumi
Inasema hivi, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
Wanaofanyaje? Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Naona kama kweli haya maneno yalikuwa maneno ya Mungu, basi Waislamu tungeyakubali, lakini imechukuliwa katika Biblia kwamba yoyote anayeongozwa na Roho wa Mungu, hao ni wana wa Mungu. Kuna watu wameongozwa na Roho wa Mungu wala si manabii. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia hao pia ni wana wa Mungu. Lakini neno hili Mungu amelikemea ndani ya Qur'ani kutokana ni neno baya. Ukisema Mungu ana mtoto, basi Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia katika sura Maryam, msomaji, sura tuachana kuangalia simu.
Nipo mwalimu.
Sura Maryam, sura ya 19 aya 88.
Sura ya 19
Aya 88. Ndio maana Waislamu tunakataa sisi. Vipi?
aya ya 18
Aya 10, aya 88.
aya ya 88 inasema hivi, na akawatolea.
Na bado dakika 5. Sura ya 19 88 wewe. Sura Maryam.
Sura ya 19 kweli, Sura Maryam aya ya 80 aya 88 inasema hivi, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Sura Maryam. Changamka bado dakika 5. Na makafiri wanasema kwa hiyo yeyote anasema kwamba Mungu ana mtoto, huyo ni kafiri. Wewe unapoona mtu kasimama hapa, Mungu ana mtoto, yule je kafiri. Kafiri. Endelea, zinakaribia nini?
Nasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Endelea.
Bila ya shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndio.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa kule ndio. Vipande vipande. Kwa kule ana. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunakataza jambo hilo katika sura Ikhlas. Mwenyezi Mungu anasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wala yulad kufuwan ahad, hakuzaliwa.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Angalia sasa katika Biblia Yesu mwenyewe kuna bwana mmoja, Yohana 1:49. Changamka mkono wa paka.
Yohana 1:49.
1:49. 1:49. Changamka, changamka.
Ndio hii hapa. Yohana 1:49.
49.
Ndio hii hapa mwalimu anasema hivi.
Soma, soma. Nathanieli.
Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe umwana wa Mungu.
Rabbi. Nathanieli anaongea na Yesu, anamwambia Rabbi, wewe ni mwana wa Mungu. Angalia mtu aliyemuona Yesu, anamwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiza majibu ya Yesu. Endelea. Changamka baada ya dakika.
Wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Nathanieli anamwambia wewe Yesu ni mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia, sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini?
Yesu akajibu nini?
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Unaona? Endelea. Akawaambia, sio akamwambia Nathanieli, akawaambia wote, amin amin nawaambia mtaziona mbingu zimefunuka.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Unaona? Na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu, Yesu mwenyewe.
Wa Adamu.
Nathanieli anasema wewe ni mwana wa Mungu, asema hapana, malaika watakuwa wanakwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Wewe unasimama hapa, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Mchungaji mdogo mdogo anakula mifupa ya samaki. Kwa dakika moja.
Aya 7:55 Matendo ya Mitume. Huyo mtu kajaa Roho Mtakatifu anasema Yesu ni mwana wa nani? 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55. 7:55 Matendo ya Mitume.
Huyo kajaa Roho Mtakatifu, acha wewe huna Roho Mtakatifu. Changamka, dakika moja imebaki.
Nimeipata mwalimu, inasema hivi: lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
Usichangamka haraka haraka. Ndio. Ndio. Akaona utukufu wa Mungu na Yesu kasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Haya, huyo kajaa Roho Mtakatifu, Yesu yuko mbinguni, anasema ni mwana wa Adamu. Wewe uko duniani hapa Bamba, wasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hawa mapasa wadogo wadogo, manake hawa wakishaacha, nimesikia muda umeisha. Hawa ni wale mapasa wadogo wadogo, manake kuna wale wakubwa wenye Biblia inasema. Hawa na sauti kweli wanaweza kukimbia.
Haya, sawa. Basi pande zote mbili tumeweza kuzisikiliza, upande wa Kikristo na upande wa Kiislamu. Sasa napenda nikaweze kumleta mwalimu wangu wa Kikristo kwa sababu kanisa kwanza limewekwa uchafu, asafishe, alafu uchunguze vizuri.
Naam.
Amesema habari za mashetani, uchunguze vizuri, chunguza vizuri na usafishe mazingira vizuri, kwa sababu wamechafua hawa na hatuwezi kuondoka hapa kanisa likiwa limewekwa uchafu.
Kabisa. Hiyo furaha itaisha kabisa.
Sasa mwalimu, nakupatia dakika ngapi nikupatie mwalimu? Summarizing. Dakika 10. Mwalimu wangu, hakikisha ule msikiti umefanya kanisa. Kuja hapa mwalimu, hakikisha kabisa ule msikiti kwanza. Asante sana. Mungu akutumie na Roho Mtakatifu akuwezeshe.
Haya, asante sana. Sasa kwanza hizi dakika 10 ni kidogo, tungefanya 15 15 rebuttal. Sasa tunazidi kuwakaribisha sana wenyeji wa Bamba. 15 iko sawa kabisa, iko sawa.
15
Tukitoka 20 tunaenda 15. Sasa mada iliyoko juu ya meza inasema, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Lakini mwalimu aliyetangulia kwa wale waliokuwa wanamfuatilia kwa makini alitoa maandiko ambayo inathibitisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mwalimu wa Kiislamu alipokuja nyuma, yeye akaanza kutoa vitabu za kando, kitabu cha Yehova Matatani. Sasa Yehova Matatani ni nani? Singeambia watu. Mungu ndiye aliandika hiyo kitabu.
Kabisa.
Ndio maana ndani yake hiyo kitabu inasema ya kwamba wa SDA wanaabudu nani?
Ali shetani.
Ati shetani.
Naam.
Walienda huko akaona wale huyu yule anayemwabudu. Hiyo vitabu za pembeni wachana nazo. Enda tafuta Steven mwenye aliandika hiyo, umuulize maswali, uliona wapi? Vitu zenye hauna ushahidi wachana nazo. Kwanza umevunja sheria ya Uislamu. Kuzungumza uongo, kusingizia uongo.
Kabisa. Kabisa.
Wacha tutoke hapo.
Naam.
Jambo la pili, ukakuja ukasoma aya yenye mwalimu alikuwa tayari ameisoma katika Ahmadiyya 5 aya yake ni ya 10 na ngapi? 19. Ikasema ya kwamba Allah ana wana, Allah ana wana. Baadaye ikasema chini yake ikasema, kwa nini Allah anawaadhibu kama nyinyi ni wana wa Mungu? Kwani wewe kama unampenda mwana wako akikosea huwezi kumwadhibu? Mungu wetu anatuadhibu.
Unamwadibu
Sasa hiyo haitufanyi sisi kutokuwa wana wa Mungu. Kwa nini? Waibrania 12 mstari wake wa 6. Hii ni mapito mapya. Mapito ya zamani wachana nayo Bwana Saidi. Nilifikiria kwamba vile tumetembea tembea Nairobi umepandisha, kumbe bado.
bado.
Bado. Hey, soma hiyo.
Ibrania 12 Ngapi?
Soma. Sikiliza vile Mungu anasema.
Ngapi?
12:6.
Inasema hivi, maana ambaye Bwana ampenda
Hey. Mungu anasema wale ambao anawapenda ati
humrudi, humrudi, humrudi.
kumbe Qur'ani iko sawa, wana wa Mungu wanaadhibiwa.
Iko sawa
Hiyo iko hivyo kash kash. Alafu pia inafaa ifahamike ya kwamba wakati Qur'ani inaposema ya kwamba Mungu hana mwana, ni Muhammadi anasema maneno yake, maana ni mtume ambaye amekuja nyuma. 62 Qur'an aya yake ya 3. Sikiliza, mbona hujatoa mashahidi waliotangulia mbele ya Muhammad? Maana Biblia inatuambia ya kwamba mashahidi wanafaa wawe watatu. Wewe muda yote dakika 20 umeshuka unatumia tu Muhammad, Muhammad. Si utoe Musa, toa Yesu, kwani wale wako na vitabu. Si mnaamini kuna Injili, kuna Torati, kuna Zaburi?
kabisa. Naam, naam.
Ndani ya hizo vitabu hakuna andiko ambalo linasema ya kwamba Mungu hana mwana. Si ungetoa hapo ushahidi, ushahidi wa pili na watatu, uone kama hatutavaa makanzu, uone kama hatutajaa hiyo msikiti. Lakini kwa sababu haujatoa ushahidi wa pili na watatu, uweze ukatuona msikiti no. Kwa nini? Soma hiyo.
Inasema hivi, 62:2 inasema 3 inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Soma. Sasa Waislamu wanaambiwa na wamemleta kwa wengine miongoni mwao.
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nao ndio sisi. Nani? Kumbe Waislamu Walikuja, walikuja, nyinyi mmekuja nyuma.
Wamekuja nyuma. Wamekuja nyuma
Wakati Yesu ameondoka mitume wa zamani wameondoka.
duniani, Wameondoka.
Sasa lazima mfanye hivi kwa sababu mmekuja nyuma. Qur'ani inawapa ushauri hivi. Saidia 16:43 Qur'an. Qur'ani inawaambia hivi. Na hiyo ushauri mkifuata mtaokoa nafsi zenu. Mkikataa mtaenda jehanamu. Soma. Na nawaambia na mapema mchana hivi. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Hiyo ushauri.
Inasema Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tumefunulia wahi.
Soma. Isipokuwa wanaume ambao tumewafunulia wahi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu.
Ati wanaambiwa aje?
Waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kumbe wanaambiwa maana amekuja nyuma.
Waulize, Wamekuja nyuma.
Sasa inafaa waulize wale wa kumbukumbu ya vitabu vya zamani, Waulize, je, Yesu ni mwana wa Mungu katika vitabu zao?
Ya zamani. Katika vitabu zao.
Katika vitabu zao. Lakini yeye ameshindwa. Anakuja anasema wanaoita Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri.
Ni makafiri.
Hiyo hayo siwahi toa wakati mwingine nikiwa kwa mkutano. Wacha nikuonyeshe makafiri ni akina nani. Qur'ani 3 aya ya 11. Meza hiyo. Soma hiyo.
Qur'ani 3.
Chap dakika ni kidogo. 3 aya ya 11.
Inasema hivi.
Sikiliza makafiri.
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako.
Umma wa Muhammad mkono juu. Nani ndio umma wa Muhammad? Si ndio unaona? Wameinua mkono, si ndio?
Naam.
Aya, soma.
Inasema hivi.
Mwendo
wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad.
Kumbe umma wa Muhammad ndio makafiri.
Ndio makafiri.
Si unaona wameinua mkono Hao ndio makafiri.
kabisa.
Ndio maana wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu.
Yuda 1 mstari wake ni wa 4. Sikiliza.
Inasema hivi.
Hata Biblia inasema kweli, Qur'ani imesema ni ukweli, nyinyi ni makafiri.
Ni makafiri.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Kwa maana inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Na watu hao waliandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Makafiri.
Ati nani?
Makafiri. Wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi.
Kwanza wanabadili neema ya Mungu kwa ufisadi.
Na kumkana yeye aliye peke yake Mola.
Wanamkana yeye aliye peke yake Mola.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na wanamkana Yesu.
Yesu Kristo.
Na Waislamu wanamkana Yesu.
Kristo.
Ati sio mwana, Biblia inasema hao ndio makafiri.
si mwana wa Mungu. Makafiri.
Siwahi toa hiyo haya tena. Sasa turudi kwa maandiko, huko nilikuwa nasafisha mazingira. Turudi kwa maandiko. Sasa Yesu, wewe ni nani? Maana huyu leo anasema wewe si mwana wa Mungu. Akatoa katika Yohana 1 yake 53. Biblia ikasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Adamu. Lakini leo nitakupa elimu, maana nyinyi hamjui. Nitakupa elimu. Biblia ni bahari kubwa. Biblia ni bahari kubwa na uwezo ukaielewa ukiwa umefunika kichwa. Hapana, toa ndio utaielewa. Kwa nini? Kwa nini Yesu aseme yeye ni mwana wa Adamu? Kwanza nisaidie Yohana 3 aya ya 13.
Inasema hivi.
Soma.
Tarehe inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
Yesu anasema wala hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye Yesu aliyeshuka kutoka mbinguni.
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, Yani mwana wa Adamu.
Kwa hiyo yeye anajiita mwana wa Mwana wa Sasa hawa waliposikia ati anasema yeye ndio mwana wa Adamu, wakafikiria kwamba sasa yeye ni Adamu yule ambaye baba yetu Anafikiria alitoka kwenye uzao ya Adamu baba yetu.
Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. aliumbwa.
Hapana, Adamu ni wawili. Wakorintho wa kwanza 15 aya 44.
Inasema hivi.
Elimu kubwa iliyoandika.
Inasema Upande wa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho,
Soma. Upande wa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho.
Ikiwa uko mwili wa asili, Wa roho pia uko.
Soma.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Sikiliza sasa, ndivyo ilivyoandikwa.
Mtu wa kwanza Adamu,
Mtu wa kwanza Adamu baba yetu akawa nafsi iliyo hai ndani ya bustani ya Eden.
akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho, Adamu wa mwisho, roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho, Adamu wa mwisho, Kuja tuambie roho yenye kuhuisha ambayo inaitwa Adamu ni nani na ilitoka wapi? Wacha tuache kibano hapo. Sasa kwa nini tunasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Nisaidie kitabu cha Yohana 3 aya yake ya 16. Watu wote duniani watakaokosa kumwelewa Yesu na wakakosa kumwamini kama mwana wa Mungu, finali jehanamu ali binafia abadan, mtaingia motoni. Soma hiyo.
Inasema kwa maana jinsi hii
Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani?
Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, Mwanawe pekee.
Kumbe kwa upendo wa Mungu, upendo wake ulisababisha amtoe mwanawe pekee,
Ili kila mtu amwaminie, amwamini.
ili kila mtu atakaye Wewe ukisikia kila mtu, kuna mtu ameachwa hapo?
Hapana.
Na mbona nyinyi mnakataa? Watu wote wanafaa wafanye nini?
Waamini Yesu.
Alafu
Inasema ili kila mtu amwaminie asipotee, Asipotee.
asifanye nini? Kumbe ukikosa kumwamini Yesu utafanyaje?
Utapotea.
Ndugu zangu, msikubali kupotea. Muamini yeye, Teremka.
Muamini Yesu. Bali awe na uzima milele.
Pia atakayeamini Yesu ni mwana wa Mungu atakuwa na uzima.
Uzima milele.
Sasa nyinyi mtapataje uzima? Mtapataje? Soma 17 hapo.
Inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni,
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, Kumbe ulimwengu unaokolewa katika yeye, Je, Qur'ani inakubali?
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Katika mwana, katika Yesu.
Nisaidie Qur'ani 43 aya yake ya 61. Yesu peke yake ndio kidume ambacho inafaa watu wote wamwangalie ili awafikishe mbinguni. Soma hiyo 61.
43.
Sikia.
Sema inasema hivi,
Sikia hata Muhammad anawaambia na hamsikii. Soma.
Niko kweli, niko kweli, niko kweli, Nabii Isa ni alama ya kiyama, Ni Alama ya kiyama kabisa.
Ni kwa kweli Nabii Yesu ati yeye ndio nini? Bila yeye hakuna kiyama. Sasa mkikosa kumwamini sasa mtaelewa kiyama?
Hapana.
Mtakuwa gizani. Sasa wewe Yesu unasemaje? Wewe ni mwana wa Mungu ama tunakuwekelea? Nisaidie kitabu cha Yohana 9:35. Rudisha.
9 35
35 ama 39. Akasikia kwamba wanamtoa nje.
Inasema hivi 9:35.
Soma.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Yesu alipokuwa duniani alisikia kuna kipofu mmoja anatolewa nje. Halafu na alipoona yule kipofu akasema, Yesu akamuuliza yule kipofu, je, unamwamini mwana wa Mungu?
naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Kipofu akajibu akasema, Kipofu akasema, ni nani basi nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, Akamwambia, umemwona, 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 naye anasema nawe ndiye mwana wa Mungu.
Yesu akasema fanya nini? Ati ati Kumbe Yesu anajitambulisha kama mwana Sasa mnataka hiyo maandiko tupeleke wapi? Mnataka tupeleke wapi? Mnataka tupeleke wapi? Hiyo maandiko kwa Biblia. Tunaona Qur'an. Hebu rudia hiyo Qur'an 2 aya yake ya 116, maelezo yake imewaambia vizuri. Qur'an inajua kwamba sisi hatusemi kwa matamanio yetu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hapana. Wanasema hivi, soma hiyo.
2.
Soma.
Wakristo wanadai kuwa
Hiyo ni Qur'an unasoma, si ndio?
Naam.
Ndani yake wanasema Wakristo wanadai kuwa wanamuita Yesu mtoto wa Mungu
Wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe,
kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe, Kumbe hata Waislamu wanajua ndani ya vitabu zetu Mungu amesema Yesu ni mwana.
kama ilivyo katika vitabu vyao. Mwanawe.
Sasa mtaka tuachane, tuache kuamini mpaka hiyo? Hatuwezi na hatutoki hapo. Kwa nini? Saidia Yohana 3 aya 31. Hatari ya kukosa kumwamini Yesu. Waislamu nawaambia na mapema. Kama mjaiambiwa kwa msikitini na shehe, mimi nawaambia hapa mapema jioni hii. Mkisikia hatari ya kukosa kumwamini, sikiliza hiyo.
3 Inasema hivi 3:36.
3:39. Soma.
Amwaminie mwana mwana Tayari Tumwamini.
Amwaminie na mwana ametolewa tayari. Tunafaa tukimbie tumwamini. Amwaminie
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Alafu kama nani?
Asiyemwamini mwana Kama Hawa.
Wasiomwamini kama nani?
Wasiomwamini mwana Hawa hawataona uzima.
Uzima hamna. Toka huko. Toka huko mpate uzima wa milele.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ghadhabu inawakalia. Na ni kweli ghadhabu itawakalia.
Itawakalia.
Hata Muhammad anasema hivyo katika Qur'ani 10 aya yake ya 102. Sikiliza. Sikiliza. Maana Muhammad naye alikufa kama hajamwamini mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu.
Akajua ni adhabu inakuja juu yake.
Juu yake.
Akasema hivyo. Soma hiyo.
10 101.
10 101. 102 hapo.
Inasema hivi. Basi wanangoja jingine, ila kuachia mfano wa siku za adhabu,
Basi anawaambia wanangoja jingine ila kuwajia siku za mfano wa siku za adhabu
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Na adhabu hiyo iliyowafikia iliwahi kufikia watu wa kabla yao.
Sema.
Sasa Muhammad anasema sema.
Sema. Basi ngojeni.
Anawaambia Waislamu wafanyaje?
Ngojeni.
Anawaambia ngojeni.
Mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Anafanyaje?
Anangojea.
Anangojea kitu mzuri.
Adhabu.
Maana mlikataa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Dakika zimeisha. Haya, basi kwa sababu zimeshaisha, si ndio? Haya, karibu. Sitaki kupoteza muda. Zikiisha nashuka. Maandiko ni mengi, tunaweza toa mpaka asubuhi.
Asante sana. Naona mwalimu wangu ameweza kutembea vizuri na nimemzuia tu huyu mwalimu. Kwa hivyo walimu wa Kiislamu, zile aya za kuchafua kanisa wekeni pembeni, kwa sababu nimefanya kumzuia. Angetoa hapa Muhammad kapasuliwa, katoa jini, katolewa jini, lakini kamwambia hapana, usiende huko. Kwa hivyo zile aya za kuchafua, wewe mada, simamisha mada. Tunataka kujua Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu. Na vitabu tunavyoviamini hapa ni viwili, Biblia na Qur'ani. Kwa hivyo ukikuja na kitabu kingine, basi nitamruhusu huyu mwalimu wangu nimwambie hebu pita hayo mapito, kama leo hamtapatwa na aibu. Lakini nimefanya kumzuia tu, mwalimu, usichafue msikiti kwanza. Kwa hivyo hatukutaka msikiti tuanze kuchafua mapema. Mwalimu wa Kiislamu nakupatia tena dakika 15,